Asante. Turudi kwenye swali ambalo nitaka ninani kwamba sasa hivi ukichukulia kama mwananchi wa kawaida kwamba hali ya kisiasa sasa hivi ama viongozi kutoka chama kimoja kwenda chama kingine, unahisi hawa viongozi ambao tunawachagua, wananchi wala wana nafasi kubwa ya kuweza kuwaamini kwa viongozi wao wanaochagua?
Yeah, hii picha inatusaidia sana kuwa waangalifu zaidi. Na mimi ushauri wangu kwa maana kwamba wananchi wanaposhiriki siasa wasishiriki kiholela.
Sawa.
Yani ni lazima washiriki kwa maelekezo. Na maelekezo wayapate kutoka kwa watu ambao ni waadilifu. Watu ambao ni waadilifu. Viongozi, kuna viongozi wa serikali lakini kuna viongozi wa jamii. Viongozi wa jamii ni kama sisi, viongozi wa dini, na wako viongozi wengine ambao ni wa mila. Kwa kweli viongozi wa namna hii wako kwenye position nzuri sana ya kuweza kuwashauri watu katika kuchagua viongozi. Viongozi wengi walio kwenye siasa si waadilifu. Wengi ni ndio hapo wanaitwa wanasiasa lakini si waadilifu. Mfano mzuri ni huyu wa Mheshimiwa Lowassa. Zingatia kwamba huyu ni mtu ambaye ameshika nafasi ya juu sana katika nafasi ya uongozi wa nchi. Amekuwa waziri mkuu, kashika nafasi mbalimbali katika nafasi za uongozi.
Sawa.
Sasa ukichukulia hii tukio ile la kutoka kule alafu akaeleza kwamba serikali ile ilikuwa mbaya, iko hivi, akaeleza ule udhaifu na kuonyesha kwamba haitendi haki, na akaamua kwamba ngoja ni hamia upande wa pili ili nisimame. Alafu baada ya muda fulani akatoka akarudi kule. Yaani linawakilisha ile kwamba hawa ndio viongozi tulionao serikalini, kwamba mtu anaweza kuwa waziri mkuu lakini akawa mtu wa namna hii, kwamba sio mtu ambaye ni mkweli, ni mtu ambaye inawezekana akawa anachokisema hakieleweki na anaweza akafanya chochote kile.
Unadhani msemo usema kwamba siasa ni mchezo mchafu inaweza ikaingilia hapa au
Kwa hapa kwetu Tanzania, siasa yenyewe sio mchezo mchafu. Wetu kwanza ni kusimamia ule utaratibu, lakini sisi wenyewe kwa mfano bora, yani kufuata zile taratibu ambazo tulizoziweka. Kwa hiyo mimi mshauri wangu ningeweza kumshauri kwamba aone umuhimu mkubwa zaidi wa katika nafasi yake ya uongozi, yani kuongoza kwa kufuata zile taratibu ambazo zilizowekwa kwa pamoja.